Hadi sasa hivi Watanzania wamebaki na maswali mengi sana kwamba Haji Manara hapa anaongelea chakula gani, kwa sababu chakula cha kawaida kiukweli kabisa inaonekana ilikuwa ni ngumu sana kwa mtoto huyu kunyimwa chakula na Zaiylissa. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumesikia jana kwamba Haji Manara anamlalamikia Zaiylissa kwamba katika vitu ambavyo yeye havipendi ni kuona kwamba Zaiylissa alikuwa anamnyima chakula mtoto wake Haji Manara. Lakini Haji Manara, watu wengi wanasema labda pengine umeconfuse na pengine hujatuweka wazi vizuri kwamba ni chakula gani ambacho mtoto huyu alikuwa ananyimwa na Zaiylissa. Zaiylissa ametuonesha uthibitisho hapa jinsi ambavyo alikuwa anaishi vizuri kabisa na mtoto wa Haji Manara. Kuna hii hapa video inaonyesha kabisa kwamba Haji Manara alipokuwa akitoka kidogo, basi Zaiylissa na mtoto huyu, kuna video mbalimbali ambazo wanaanza kurekodi, wanacheza kwa furaha kabisa na wanaenjoy. Sasa watu wengi wanasema kwa upendo huu ambao Zaiylissa inaonekana alikuwa nao kwa mtoto huyu, inakuwa ni ngumu sana kuamini kwamba mtoto huyu alikuwa ananyimwa chakula na Zaiylissa. Kikweli, hebu tazama hii hapa video. Utaona hapa Zaiylissa anacheza vizuri kabisa na mtoto huyu pia anacheza kwa amani na furaha akiwa kwa Zaiylissa. Kiukweli inaonekana kwamba Zaiylissa anaweza kuishi na mtu yeyote na anaishi vizuri kabisa, na inakuwa ni ngumu kunyima mtoto chakula. Sasa kitu ambacho kimetufanya sisi wa Tanzania tushtuke sana. Unajua, tuliposikia kwamba mtoto ananyimwa chakula tukahisi labda pengine ni mtoto mdogo ana miaka 2, 3, 4 hivi na vitu kama hivyo, lakini kumbe ni mtoto mkubwa kabisa wa miaka 12, 13 huko, na inakuwa ni ngumu sana sisi wa Tanzania kuamini kwamba mtoto huyu anaweza kunyimwa chakula na Zaiylissa. Bana, hebu tukutane hapo chini na utaniambia unawaza nini kuhusiana na jambo hilo lote ambalo nani Haji Manara ameliposti na kumwambia Zaiylissa ni mchoyo na hafai kabisa. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa